Watu wanasema kwamba mzigo autoe, mzigo autoe, watu wakiwa ni wengi na wao wakiwa wanaelekea huko ambapo mzigo ulipoweza kuhifadhiwa. Watu ni wengi wameweza kujitokeza hapa na kuangalia tukio hili ambalo linaloendelea hapa. Kijana aliyekwenda dukani na kununua bidhaa ya vocha, lakini mwisho wa siku ameweza kunasa. Tukio hili bwana limekuwa ni tukio la kustaajabishwa na watu, tukiwa tunaelekea huko ambapo mzigo ulipokuwa umehifadhiwa. Mzigo gani huo? Babu anasema kwamba yeye anataka endapo mzigo huo ukitolewa, babu apate uhakika wa kupata kazi, na babu ameahidiwa kwamba akitolewa huo mzigo na babu atapata kazi. Msafara huu sio msafara kwenda kwenye kitchen party ama send off, bali tunakwenda kwenye tukio ambalo babu mjukuu wake ameweza kunasa kwenye duka la vocha, na hapa sasa tunaenda kwenda kushuhudia huo mzigo ambapo ulipokuwa umehifadhiwa. Watu wanasema kwamba mzigo autoe na wengine wanasema kwamba huyu mtu apigwe, na nadhani tumeshafika hapa kwenye nyumba ambapo mzigo ulipokuwa umehifadhiwa. Hebu ngoja kwanza na sisi tukimbie kidogo tuangalie huo mzigo umehifadhiwa hapa. Kelele ni nyingi na babu kama unavyoona, nadhani hapa sasa tumeshafika kwenye nyumba ambapo huo mzigo ulipoweza kuhifadhiwa. Mkono wangu wa kushoto nipo na mganga mwenyewe na hapa yupo babu mwenyewe. Mheshimiwa, tumeshafika sehemu ya tukio sasa. Tunataka tuone huo mzigo kwa wapi.
Haina shida. Kikubwa mno kwamba kwanza mimi naomba tu kwa wananchi au raia tuwe na furaha na tuwe na amani, kisha tuwe na utulivu, kwa sababu kama tuliweza kuhangaika na mpaka imefikia hivi leo na hatimaye tumeona. Najua kina mama wengi wameathirika, najua wengi watu, baadhi ya watu wengi wameathirika, na uathirikaji wao mimi na imani kufika kwangu mimi hilo na imani litakuwa limekwisha.
Atoe mzigo huo.
Na hapa ndo nimefika eneo la tukio, nipo na bwana mkubwa babu. Mimi nilikuwa naomba unikabidhi huo mzigo bila tu ya kupata purukushani nyingi. Nilikuwa naomba unitolee huo mzigo.
Bwana mimi
Hapo hapo kabla babu hajajibu hili swali, napenda kukuuliza jambo labda kwa maslahi ya watu waliokuwa hapa na usalama uliokuwepo hapa.
Naam. Ndio. Ndio.
Hichi kitu ambacho unachokwenda kukitoa hakitakuwa na madhara kwa watu ambao walioweza kuhudhuria hapa?
Mimi naweza nikasema kuna kitu kimoja. Kwa sababu mimi nipo kama ndege mmoja anaitwa kichoji. Huwa mara nyingi napenda kudanda juu juu. Na nikiwa nadanda juu juu manake ninachokifanya na uhakika nacho. Kwamba kama yoyote hivi nilivyo peke yake, basi tayari kuna ngao tosha. Tayari hivi nilivyo kuna ngao tosha. Hakuna chochote kitachoweza kusumbua kwa sababu kipo ndani ya himaya yangu. Na hata huyu babu mwenyewe juu ya kumlai napenda tufanye kazi kwa maelewano. Pasi na hapo mimi hata kama atagoma nina uwezo wa kufanya chochote, lakini mzigo tukafanyeje? Tukatoa.
Basi sawa, twende kwenye hilo tukio sasa.
Au ndugu zangu tutoe.
Na bado
Bwana mimi kule nilikubali, lakini mimi mzigo sina.
Kule mzee umekubali na hapo anasema mzigo huna.
Mimi nilikubali tu, lakini mzigo mimi sina. Kama ana uhakika basi akachukua yeye, mimi sina mzigo.
Anasema mzigo hana.
Anasema mzigo hana. Mzigo unawezekana kupatikana. Babu, mimi naomba unipe ruksa ili niweze kutoa mzigo. Kama inawezekana nipe ruksa niweze kutoa mzigo.
Bwana, kama mwanamume akatoe.
Basi haina shida, kwa kuwa ametoa ruksa, mimi naweza nikatoa. Ndugu zangu tu tuliokuwepo hapa, naomba tushirikiane kwa pamoja na tuwe na amani. Lakini kikubwa hichi ninachokifanya, tuwe makini na babu. Babu alikubali na hatima yake amefanyaje? Amekataa. Sasa isije ikawa anatoa akatoka na mchi ndani. Nafanya kazi.
Haya, tukiwa tunasubiri mganga hapa afanye yale yake ambayo yeye anayoyahitaji kuyafanya, sisi tumekaa pembeni kidogo kuangalia hili tukio mwanzo mwisho.
Mimi naweza nikasema ngoja nijiandae. Bwana, naomba
Ikiwa bado anaendelea kule kutuonesha kile ambacho anachoweza kukitoa hapa mtaalamu wetu, na kama unavyoona hapo vitu akiwa anatoa vifaa vyake vya kuweza. Ikiwa bado mtaalamu akiwa anaendelea kujifuafua na kile ambacho anachokifanya hapa na hapa, kama tunavyomtazama akiwa sasa anavaa vile vyombo ambavyo vya kwenda kutoa hivyo vitu ambavyo alivyovisema kwamba vipo hapa, na mzee amekiri kabisa hivyo vitu vipo hapa, na mtaalamu amesema kwamba hivyo vitu vipo hapa, na hapo sasa anakwenda kuvitoa, na kama unavyoona akiwa anavaa kaniki pale akifunga rubega, kwa maana kwamba sasa yupo kwenye mchakato wa kwenda kuvitoa hivyo vitu. Na kama unavyoona nyuma yangu, wakiwa watu ni wengi wakiwa wamejikusanya hapa na wote wao wakiwa wanashuhudia hili tukio ambalo linaloendelea hapa. Mtazamaji wa Ink Media, popote pale ulipo, nikutoe hofu, tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zote utakuwa unazipata hapa, lakini vile vile bila shaka tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kupitia Ink Media TV, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ. Habari zote utakuwa unazipata hapo. Utakuwa kwanza kabisa kusubscribe ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Nadhani mkononi sasa akiwa amefunga hivi vikengele ama vikengele sijui nini, hizi ni mganga akiwa sasa hapo anafungwa, na huyu mama anakumbuka kama kule yeye ndio muuza supu, nadhani yupo kimbelembele kweli kweli, kwa maana ya kwamba huenda ikawa ameshachukuliwa era nyingi sana huyu mama, na anasema kwamba amechoka na haya mambo ambayo wanayoyachukua hapa. Mkono wangu wa kulia nipo na babu ambaye mjukuu wake kule amenasa. Babu yeye akiwa amekula pozi, akiwa ametulia hapa, babu akiwa anaangalia tu kinachoendelea hapa kwamba wataweza kweli au ni mbwembwe tu za mganga. Na sisi kazi yetu ni moja tu, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunapatikana Kenya, tunapatikana Burundi, tunapatikana Zambia, tunapatikana Cameroon, tunapatikana Senegal, kote huko pia tunapatikana. Endapo tu ukitumia simu ya aina ya smartphone, tablet, iPhone, kote huko utakuwa unatupata. Na kama unavyoona hapo sasa akiwa anafungwa kengele hizo, kwa mganga mwenyewe anakuwa anajua kabisa hizi kengele zitakuwa zinahusu nini. Na kama unavyoona dada hapo sasa akiwa yupo bize akimfunga huyo sasa mganga, watu huko wanasema kwamba sisi tu kazi moja tu tunasubiri hapa mganga atuoneshe hicho kitu ambacho anachokwenda kukitoa. Mtu sasa ameshatoa sasa dawa zake. Anasema kwamba anahitaji maji. Sasa akiwa sasa anachangana vitu vyake hapa, na anasema kwamba aletee chepe, aletewe chepe, na mkononi mwake sasa pale naona kabisa ameshashika usinga wake akiwa anajiandaa kabisa kwa yale yote ambayo yeye anayo. Babu akiwa amemshika mjukuu wake, mjukuu akiwa ametoka shule akiwa amekaa pale, na hii ndoo sasa imeshawekwa hapa, maji yanaongezwa, na hilo sasa ni chepe kwa niaba ya kuchimba hayo mambo sasa. Mganga sasa akiwa anaelekea kule, anaenda kuongeza, naona amechukua kioo pale.
Bwana, mimi naweza nikasema kwanza tusalimiane kwa umoja.
Sasa hapa tumsikilize mganga.
Mambo? Mambo? Simba! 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 Bwana, tumefika hapa. Mimi na imani niko tayari kuifanya kazi. Babu.
Naam.
Bwana, mimi ninavyojiona niko tayari kuifanya hii kazi. Sidhani wewe mwenzangu upo tayari tusaidiane hii kazi?
Mimi kama mwanaume nikuone.
Mimi kweli mwanaume na nataka nioneshe ujana mume wangu mbele ya watu wote ambao waliojaa hapa. Sasa leo nataka tuone kutokana na ujana ume wangu ambao uliokuwepo hapa. Naomba mtu mmoja nisaidie ndoo ya maji.
Anasema kwamba mtu mmoja amsaidie ndoo ya maji, tukiwa tunamwangalia sasa mganga. Watu wanasema kwamba wengine kule mbele watoke. Kameramani wangu naomba kama vile urudi huko, maana mzigo utakwenda kutolewa huko usije ukakuvaa bwana, mambo yasiyo mengi hapa bwana. Watu sasa anasema watu wote tukae upande mmoja, na sisi tupo hapa tumesimama. Naona kioo chake sasa akiwa anamulika mulika, anamulika sasa. Akiwa sasa amepelekewa ndoo ya maji anamwaga kwenye mgomba nadhani. Anasema tukae upande. Kameramani wangu naomba kamera isiroweshwe maji. Tukiwa tunasubiri hapa hicho kitu ambacho kinachokwenda kutolewa. Sasa ameshamwaga maji. Hapa anasema kwamba aombewe kuchimbiwa, na huyo ni kijana ambaye amejitolea kabisa kuchimba haya maeneo, na maeneo ambayo yanayochimbwa ni maeneo ambayo kama vile yamehifadhiwa marumaru hizi, nyumba ambayo ilikuwa inajengwa, na hicho kitu sasa kinafukuliwa hapa. Kameramani wangu yuko very very active kwa kumulika kile ambacho kinachoendelea hapo. Mganga sasa akichukua ndoo ya maji akiwa anamwaga kwenye hilo shimo sasa, akiwa anaweka pembeni.
Anamwambia upande wa huko hicho kitu kilikuwa sasa kimeshaonekana nadhani, na kioo chake akiwa amekishika mkononi pamoja na usinga wake. Kwa tafsiri ni kwamba ule usinga utakuwa unapepea sehemu ambapo kulipokuwa na maficho, na kile kioo kinaonyesha dhahiri kabisa kumulika pale ambapo kulipokuwa kitu kimeweza kujificha. Nilikwambia mara ya kwanza, popote pale ulipo Tanzania unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ. Na hapo sasa mganga akiwa anakunja suruali yake na vifaa vya kazi ameshaweza kumpa yule msaidizi pale, na sisi hapa kazi yetu ni moja, tukiwa tunasubiri kile ambacho kinachoendelea hapo. Mganga sasa akiwa ameinama, piga magoti, akiwa mkono wake akiupeleka pale ambapo mgomba ulipokuwa umechimbwa. Mimi niseme tu macho na masikio, tukiendelea hapa tukiangaza kile ambacho kinachoendelea hapa. Ink Media tupo hapa maeneo ya Kibada, tukihakikisha matukio yote haya utakuwa unayapata hapa. Akiwa sasa anapeleka mkono kule ambapo kulipokuwa kitu kimeweza kufichwa. Kameramani wangu naomba ukuwe makini, hicho kitu nataka tukione bwana. Huyu mganga aliyoyasema ni ya kweli ama kulisemea wabongo mambo ya mbambamba? Tutakaza tuyaone haya mganga aliyoyasema. Na babu yupo, hayupo.
Tunaomba mama mmoja tupepee na kanga.
Mama mmoja apepe na kanga anatoka, wanaenda mama sita sasa. Mama huyu hapo sasa akiwa anapepea. Mimi naomba kidogo nirudi nyuma, kitu ambacho naona sasa kuna kitu kinatolewa. Naona kuna kitu kimetolewa hapa, ni mfano wa chupa ukiwa umefungwa pembe na mailizi mengi sana. Kitu ndio hiki hapa sasa tumesha kiona hapa.
Mambo nimetoka halijatoka.
Huyu ni anaitwa Dr. Simba akiwa yupo hapa Ink Media, tukiendelea kuhakikisha stori zote.
Halijatoka.
Babu huyu hapa sasa akiwa anashangaa kile ambacho ilicho tumsikize babu anasema nini?
Mimi naitwa Dr. Simba.
Unanishinda mie mzee Lupaso.
Inawezekana kitu kama hicho.
Lakini nasema hivi, hicho si umetoa, mimi ninavyo vingine, nitaagiza vingine.
Na kila nitakapoleta basi na mimi nitakuwa natoa.
Hujanikomoa mie.
Kila kitakapokuja nitakuwa natoa. Mambo
Anasema kwamba hajamkomoa, ana vyombo vingine vipo. Wanamzomea kile ambacho kinachoendelea. Na tumsikilize mganga anasema tutulie, tukae kwa kutulia.
mara nyingi sana huwa tunalalamika tunaibiwa na ChumaUlete, na mara nyingi sana huwa tunalalamika, lakini hatima yake tumeona leo mtu amenasa katika unasaji wake, na leo tumeona bora tuje kuangalia mazingira yetu yalivyo, na tumekuja tumeona nyumba ya babu, lakini babu hatima yake kanikimbia. Sasa basi, hebu naomba tuangalie mzigo wetu ambao babu waliokuwa anatamba nao. Naomba turudi nyuma kidogo, alafu mtanisaidia na kiwembe.
Hapa sasa nadhani mtaalam atakuwa sasa anataka kuuchana huu mzigo ambao huko hapa. Sasa mzigo naona unapelekwa sehemu husika sasa. Sehemu husika. Ana sehemu husika sasa. Naona sasa kuna kitu kimeandaliwa hapa, wamechora mstari. Huyu ni mama muuza supu akiwa bado yupo serious.
Tukae kwa pamoja ili tuweze kusikilizana tutakachokuwa tunakifanya. Ndugu zangu, naomba niwaelekeze kwanza. Mzigo wetu tumetoa, lakini mzigo wetu huu kazi yake ni ChumaUlete, na ChumaUlete kazi yake kuchukua nini? Lakini mzigo mpaka sasa tayari umeshatembea na tayari umeshaanza kukusanya. Sasa je, hela zetu turudishe au tuziache?
Anasema kwamba pesa ziachwe ama pesa zirudishwe. Sasa anaomba kiwembe mtaalam, na kiwembe sasa naona kinakuja kisu hapa, kinakuja kisu sasa, akiwa kioo chake na usinga wake akiwa ameweka chini.
Naomba tuwe makini katika kuangalia.
Turudi nyuma kidogo tuangalie kile ambacho kinachoendelea hapa Ink Media.
Tunafungua kile ambacho kilichokuwa kinaleta, na tusiwe na shida wala pressure.
Sasa tukiwa tunaangalia kilichokuwa ndani sasa, tumsikilize anachosema pale sasa, akiwa anachana pale ambapo kulipokuwa Fungwa na watu wanasema kwamba wameshaibiwa sana, kile ambacho kinachoendelea. Kisu kilikuwa kinaendelea kuchana yale maeneo ambapo yalipokuwa yamefungwa fungwa. Macho yangu zimeanguka hela. Hizo ni hela watu wanazipapania. Hizo ni hela unavyoona hapo, si majani hayo, ni hela watu wakiwa wanazipapania, wanagombania hela. Mwenye kupata shilingi 2000, mwenye kupata shilingi 500, mwenye kupata shilingi 50 na mwenye kupata shilingi 30,000. Hela zimegombewa na watu kama hivyo wakiwa wanaombea. Tumsikilize mganga anasema nini labda.
Hela zetu zirudi.